Wachezaji wengi wa mpira wa miguu ambao ni maarufu huwa katika hatari kubwa ya kukumbwa na matatizo mengi katika maisha. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na ndoa zao kuvunjika, na matokeo hayo yanawaathiri hadi kupelekea kufilisika na mengine kibao. Miezi kadhaa iliyopita tuliona stori kubwa sana iliyoshika vichwa mbalimbali vya habari duniani iliyokuwa ikimhusu mchezaji wa kimataifa wa timu ya Morocco anayechezea PSG Achraf Hakimi, ambaye aliandikisha mali zake zote chini ya jina la mama yake. Hivyo mkewe aliambulia patupu baada ya kuwasilisha maombi ya talaka mahakamani. Hakimi ambaye alifunga ndoa na mkewe Hiba Abouk mwaka 2020 walibahatika kupata watoto wawili, na tukio lake limekuwa funzo kubwa kwa wachezaji wengi duniani. Hapa nimekuletea wachezaji watano ambao walifilisika pamoja na stori zilizopelekea kufilisika kwao, ikiwemo baada ya kuachana na wake zao. Kabla sijaenda mbali zaidi kuikamata nafasi ya tano, nikukumbushe kulike, kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Namba 5, Paul Merson. Mchezaji huyu wa zamani wa Arsenal alikuwa na wakati poa sana kwenye kikosi hicho chini ya Arsene Wenger, ambapo alifanikiwa kubeba taji la FA ambalo kwa wakati huo ndio lilikuwa likitambulika kama taji la ligi. Baada ya kukusanya pesa za kutosha wakati wa uchezaji wake, Merson alianza kupoteza pesa hizo kutokana na tabia yake ya ulevi wa kupindukia na matumizi ya madawa ya kulevya, hali iliyosababisha apoteze zaidi ya paundi milioni 3. Baada ya hapo, pesa nyingi pia ikapotea kama mgao baada ya kuachana na mke wake. Hali hiyo ikasababisha hadi kuuza nyumba yake iliyopo England kwa ajili ya kulipa madeni. Kwa sasa angalau yuko katika ahueni baada ya kupata kazi kwenye kituo cha TV cha Sky Sports kama mchambuzi wa soka. Namba 4, Asamoah Gyan. Mashabiki wengi wa soka wanamfahamu gwiji huyu raia wa Ghana, na wengi zaidi wanafahamu penalti yake aliyoipoteza katika robo fainali ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 yaliyofanyika nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia matatizo ya wanandoa yaliwahi kumfikia na kupelekea kuyumba kiuchumi. Mwezi Oktoba mwaka 2018, ripoti kutoka vyombo vya habari ya Afrika na Ulaya vilieleza mchezaji huyo ya kwamba amefilisika baada ya kuachana na mke wake aliyefahamika kama Gift Gyan. Gyan mwenyewe alithibitisha ya kwamba alikuwa amebakiwa na pauni 600 pekee kwenye akaunti yake ambayo ni sawa na milioni 1.8 za Kitanzania. Hata hivyo, alibahatika kuusoma mchezo mwishoni mwishoni, ambapo kabla ya hali kuwa mbaya zaidi na mali yake yote kuchukuliwa, baadhi ya mali zilizosalia aliandika chini ya jina la kaka yake, ikiwemo nyumba, magari na mali nyingine. Kisa cha kuvunja mbavu katika kesi ya Gift pamoja na Gyan ni kuwa Gyan aliomba watoto wafanyiwe vipimo vya DNA ili kubaini endapo ni wa kwake ili asilipe fidia. Namba 3, Taribo West. Star huyu raia wa Nigeria alifilisika baada ya talaka na kwa sasa ameamua kuwa mchungaji kabisa. Yaani alichoka kiasi cha kuamua kumrudia Bwana. Hatari kweli kweli. Aisee, ama kweli mapenzi yana run dunia. Lakini sio kurun tu dunia, bali kuirun crazy dunia. Taribo ambaye alioana na Mnigeria mwenzake Atinuke Ekundayo, kisha baadaye mwanamama huyo alielekea mahakamani kudai talaka. Baada ya hakimu kupitisha kesi ya Atinuke, West aliyewahi kuichezea Inter Milan na AC Milan kati ya mwaka 1997 hadi mwaka 2000 alimlipa fidia mamilioni ya dola, na ndipo hapo akashuka kiwango na kufilisika kifedha. Namba 2, David James. Jamaa huyu aliwahi kuwa golikipa wa timu ya Liverpool na Manchester City katika nyakati tofauti. Mwaka 2005, baada ya kuachana na mkewe aliyefahamika kama Tanya, ambaye alianza uhusiano wa kimapenzi naye tangu wakiwa watoto, umasikini ndio ukaanza kumwandama. Talaka yake ilimgharimu paundi milioni 3 ambayo ni zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania. Just imagine, mwanamke ambaye mmeanza mahusiano tangu mkiwa wadogo na kuoana Ndiye unayekuja kumlipa bilioni 6 na anakufanya ufilisike. Sasa unaelezwa ya kwamba baada ya talaka hiyo James akaanza kuuza baadhi ya vitu vyake vya ndani ikiwemo magari, jezi na vifaa vya mazoezi ili kupata pesa ya kujikimu. Zaidi ya kufilisika kutokana na talaka hiyo, lakini mmoja ya marafiki wa karibu wa mchezaji huyo aliyefahamika kama Stan Collymore alisimulia kwamba mbali na talaka, James alikuwa akipoteza sana pesa katika matumizi ya kawaida. Mfano, alielezea kuwa alikuwa akinunua gari jipya, endapo gari hiyo ikapata mkwaruzo kidogo tu, huwa alikuwa akiiweka uani na kwenda kununua gari mpya. Viatu navyo alikuwa harudii, akishavaa anavitupa store na kununua vipya. Kabla ya kuikamilisha orodha hii, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kuwa familia hapa hapa katika channel hii. Namba 1, Emmanuel Eboue. Naifunga orodha hii na bwana Emmanuel Eboue. Kiufupi ni kuwa hakuna binadamu anayeishi chini ya jua hili anayetamani yaliyomfika huyu raia wa Ivory Coast na star wa zamani wa Arsenal kumfikia hata kidogo. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameacha funzo kubwa kwa wachezaji wa Kiafrika. Bwana huyu aliachana na mke wake wa kwanza aliyefahamika kama Aurelie, aliyekuwa naye kipindi hana mali kabisa. Sasa alipopata mali na kuwa doni, akaona isiwe tabu, kwa kuwa wakati ule niliachana na mpenzi wangu sababu sikuwa na hela, ngoja nimtafute sasa hivi. Wakati huo mwanamke wake alikuwa amekwenda kusoma chuo kusomea masuala ya sheria. Eboue anasimulia kuwa pesa zote za usajili pamoja na mshahara alizokuwa anazipata alikuwa akimpa mkewe, na kuna muda alikuwa akisaini makaratasi kutoka kwa mkewe bila ya kujua kama yalikuwa ni makubaliano ya kumrithisha mali mkewe. Kama ilivyokuwa wachezaji wengi wa Kiafrika, kufahamu lugha za kigeni ni tabu, na ndiyo iliyokuwa sababu ya Eboue kusaini asichokifahamu. Baadaye kidogo mwanamke huyo alidai talaka. Eboue akapoteza kila kitu na kurudi kwao Ivory Coast kuanza upya. Hata hivyo, baada ya mahojiano yake, timu mbalimbali ikiwemo Arsenal na Galatasaray zilijitokeza na kumpa nafasi ya kufanya nao kazi, ambapo kwa sasa yuko nchini Ivory Coast ambapo amefungua academy ya kulea wachezaji ambao baada ya muda hupelekwa barani Ulaya. Umejifunza nini kupitia visa hivi? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.